Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Nikukaribishe mtoto wa Mungu mahali popote pale ambapo unapofuatilia ibada hii. Hii ni huduma ya nguvu ya maombi inayokujilia ukiwa mahali popote pale duniani na ukiwa mahali popote pale ambapo unapotufuatilia. Nguvu za Mungu zaweza kukufikia, hakuna umbali. Jambo la msingi sana tu ambalo unalotakiwa kuwa nalo ni imani. Ni siku nyingine tena mpya, ni Jumatatu nyingine mpya, ni ibada nyingine mpya ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kushangilia wokovu wake. Ninamtukuza Mungu kwa kuwa Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu. Daudi akasema, ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yetu wala kutuondolea fadhili. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda kila wakati, anatuwazia yaliyo mema. Inawezekana umekuwa na wiki ambayo haikuwa nzuri sana. Inawezekana kuna mambo ambayo uliweka mipango ya kwako haikwenda kama jinsi ambavyo yalivyokuwa yamekwenda. Nataka nikuombe ujitie moyo tena. Tuanze wiki yetu katika lango hili la wiki katika kuliombea na baraka zake ambazo zitakazotuongoza siku hii ya Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu tena kama ya leo. Mungu awetufikishe huko tukiwa na ushindi, tukiwa na ushuhuda. Kumbuka tunasema ya kwamba katika majira haya ya pili ya majira haya ya pili ya mwaka ambayo yameanza mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, tunasema April to June, Mungu wa shuhuda nyingi. Zipo shuhuda nyingi tunazoamini ya kwamba zitafanyika. Ni kauli mbiu ya kuanzia April to June. Kwa hiyo endelea kuchuni katika platform zetu za kimtandao ambazo zinazokufikia mahali popote pale, ili kuwekeza kile ambacho Mungu ametaka kiwekeze ndani yako na ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Majina yangu naitwa Mwalimu Renald Mlawi, ndiye mbeba maono wa huduma hii, nikiwa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ndipo makao yetu ya huduma ambapo yalipo. Na wakati huu Mungu ametupa neema tena ya kuungana pamoja, lakini pia niombe unaweza kuchukua nafasi ya kwako ukiwa mtumishi pamoja na mimi kuhakikisha kwamba neno letu la huduma tunalosema ya kwamba ufalme wako Yesu ufike, kuhakikisha kwamba unafika kwa kila mtu. Unaweza ukachukua muda wako sahihi, ukashare linki kwa kadri uwezavyo, ukashare ujumbe wa kwamba mwalimu yuko hewani. Inawezekana kwenye magrupu ya kwako ya familia, magrupu ya kwako ya marafiki. Fanyikeni kwa ajili ya kutengeneza jambo la ufalme wa Mungu, ili katika mipango ya kwenu Mungu awe ni kiongozi wa maisha kwenu. Ninaomba kabla ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi siku ya leo, ninaomba tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, ni wewe Bwana Mungu mwaminifu, tena Mungu wa kutumainiwa na kutegemewa. Tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umekuwa ukikiachilia kila wakati katikati ya maisha kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi ya kuweza kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Ni siku nyingine, e Bwana, ambayo umetujalia sisi tulio watoto wako. Tuliitie jina lako Bwana, tukuitie wewe Mungu mwenye uweza, wewe Mungu ambaye ukisema ndiyo hakuna mwanadamu anayeweza kupinga. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana, asante kwa ajili ya kila baba, asante kwa ajili ya kila mama, asante kwa ajili ya kila kijana, asante kwa ajili ya kila dada ambaye Mungu umempa nafasi hii ya kuweza tena kuanza wiki hii katika kuombea lango hili pamoja na baraka ambazo umeziweka katikati ya maisha ya kwetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba upako wako e Bwana, upako wa kimaombi, upako wa neema, ukatembee pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba malaika wako e Bwana akatuongoze wiki hii. Tunaomba Roho wako Mtakatifu e Bwana akadumu ndani yetu, na ule upako wako e Bwana ukatupe kushinda yale yote ambayo yaliyoko mbele yetu. Tuna kiu na wewe Bwana, tumekusubiri Bwana, kama jinsi ambavyo walinzi waingojeavyo asubuhi, ndivyo mioyo yetu inavyokungojea Bwana. Neno lako lifanyike kuwa kweli au uhalisia katikati ya Maisha kwetu, utupe kusikia, roho ya uzito iondoke ndani yetu, utupe moyo wa wepesi, moyo wa nyama wenye kupenda kusikia neno lako, ili neno lako lipate nafasi ndani yetu, liweke mizizi na kuzaa matunda yenye kukaa kwa ajili ya utukufu wako. Kristo Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen, amen, amen. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena. Naamini kabisa ya kwamba umechukua nafasi hii kushare linki na hata kuwapigia simu watu wawili watatu kuambia kwamba njoo tuanze wiki yetu na Mungu na baraka za Mungu ziweze kuambatana pamoja na sisi. Naamini katika hilo umefanya, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana. Kile ambacho tunachozungumza ni kukukumbusha umuhimu wa asubuhi. Umuhimu wa asubuhi. Inawezekana kuna muda mwingine upo unatusikiliza, haina maana ya kwamba ni vibaya, lakini zingatia asubuhi ya kwako iwe ni asubuhi ya kukupa majibu ya kile ambacho kimeshindikana kwenye maisha ya kwako. Napenda Daudi na namna ambavyo alivyozungumza katika Zaburi za kwake. Amezungumza katika Zaburi za kwake juu ya asubuhi mara kadha wa kadha, lakini pia waimbaji, watunzaji wa wengine au waimba zaburi wengine wamezungumza na wao kwa namna ambavyo walivyozungumza. Lakini nataka nikwambie ushindi mzuri unapatikana asubuhi. Kenye mwimbaji wa Zaburi ya 101 mstari wa 8 anasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Unatakiwa kuelewa hivyo. Okay, sitaki kufundisha sasa ishu ya asubuhi kwa sababu tulishaanza wakati tunapoanza kuintroduce hii programu yetu ya kila Jumatatu ya ibada ya kuombea lango la wiki na baraka zake, lakini nataka tuingie moja kwa moja kwenye mwendelezo wa somo letu la wiki iliyopita. Bado tuko na Isaka, baraka ya Isaka. Baada ya Ibrahim kufa, maandiko yanatuambia Mungu akambariki Isaka. Lakini tunaona ya kwamba baada ya baraka wa Isaka kwenye ile sura ya 25 kuwa umefanyika, kwenye sura ya 26 tulikuja tukaanza kuangalia Mungu akaja alivyombariki Isaka, Isaka akaanza kufanya kitu, na baraka ile ilimfanya awe mkuu sana, lakini pia ilimfanya kuenea kwenye vitu vingi, kwenye maongezeko mengi kulingana na baraka aliyokuwa nayo. Nikukumbushe mahali ambapo tulipotokea ni kwamba kila baraka ina hekima, ina hekima, inaambatana na hekima. Hekima ni kitu cha kufanya kwa wakati maalum, kwa sehemu maalum na kwa watu maalum, ambayo ndani yake itakupa matokeo ya kile ambacho ulichotakiwa kupokea. Kwa sababu ya muda wetu ni mdogo sana hewani, naomba tusome tena, tuingie tena siku ya leo kwenye kitabu kile, tunaendelea na kitabu kile, ule mstari wa 15, ile Mwanzo sura ya 26 ule mstari wa 15 hata ule mstari wa 22, hata ule mstari wa 22. Mwanzo sura ile 26 mstari ule wa 15 na hata ule wa 22. Neno letu kuu linapatikana katika mstari wa 22, lakini nitasoma mistari yote uone. Naanza Mwanzo 26 mstari wa 15 hata wa 22. Maandiko yanasema hivi: na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Mstari wa 16, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, Wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine, wakagombania hicho kisima tena, akakiita jina lake Sitina. Akakiita jina lake Sitina. Mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi, nasi tutazidi katika nchi. Naomba kurudia. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, na tutazidi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kumbuka bado tunaendelea kujifunza juu ya baraka. Baraka za Mungu hutajirisha na wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Hazichangamani na huzuni ndani yake. Nachoendelea kuzungumza sasa kulingana na habari ya siku ya leo. Tega sikio lako ili uweze kusikia. Weka utulivu ndani yako wala usiondoke ondoke hewani. Nilikuwa nakutia na kuondoa hofu kukwambia kwamba tunapokuwa tunarusha matangazo haya au mahubiri haya au maombi haya au ibada hii kwa njia ya sauti, hailagi MBs kama inavyokuwa nani nyingine za video. Ni tofauti kidogo sana na video, kwa ina unafuu kidogo. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, tulia kwa Bwana ili Mungu aseme na wewe na ili akupe kile ambacho ulichotakiwa kupokea. Maarifa ni muhimu sana ukijumlisha na maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba kila baraka inatembea na upako uliowekwa kwenye majira na nyakati. Uliowekwa kwenye majira na nyakati. Naomba kurudia. Kila baraka, kama unaandika unaweza kuandika, kila baraka inatembea na upako uliowekwa kwenye majira na nyakati. Kwenye majira na nyakati. Maana yake kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya, upako wake kulingana na malengo ulio nayo haupo kwa ajili ya saa hii, lakini baraka yake ipo kwa ajili ya kukupa kufanyika hilo jambo kama ngazi ya kwenda kwenye jambo la pili. Utanielewa tu wakati tunavyoendelea mbele na kuendelea kujifunza. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira ya kwake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo baraka ya Mungu kwa Isaka, baraka ya Mungu kwa Isaka, kama neno letu kuu ni Mwanzo 26 mstari wa 22. Baraka ya Mungu kwa Isaka ilimfunulia upako wa Rehobothi katika majira yaliyotimilika. Katika majira yaliyotimilika. Kuna majira mengine yapo kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Haina maana ya kwamba hauna baraka. Nielewe kitu nachotaka kuzungumza. Lakini hayo majira ni ngazi ya kukupeleka kwenye majira mengine ya kwako ambayo yamebebeshwa upako wa kile ambacho kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuna baraka itakayokuwezesha kufikia upako wa Rehobothi.
Hapa tunazungumza juu ya Isaka na baraka ambazo alipokea. Wiki iliyopita tulijifunza baada ya kufa Ibrahim baba yake, Isaka anapokea baraka kutoka kwa Mungu. Mungu anambariki. Na baada ya hapo tunaona Isaka anaendelea na mishemishe za kawaida ya mwanadamu alizonazo. Na tunaendelea kuona ya kwamba kwa kila ambacho alichokuwa amefunuliwa kukifanya, alikuwa anakifanya kwenye matokeo makubwa, si kwa sababu alikuwa na namna nyingine ambayo inaweza kumtofautisha, ni kwa sababu ya baraka ambayo iliyokuwa juu yake. Kwa kile ninachoweza kusema ni kwamba kuna baraka itakayokuwezesha kufikia upako wa Rehobothi. Tunazungumza sio kisima cha kwanza au sio kisima cha pili, ni kisima cha tatu. Kisima cha tatu ndiko kwenye upako wa Rehobothi. Maandiko yanasema baada ya kufa Ibrahim, Wafilisti wakavifukia vile visima vya baba yake na Isaka ambavyo vilichimbwa kwa wakati ule. Na maandiko yanasema ya kwamba Biblia inaendelea kutufundisha ya kwamba Isaka kaanza mchakato wa kuanza kuvifukia, wa kuanza kuvifukua. Na maandiko yanasema ya kwamba akafukua cha kwanza akakiita jina lake Eseki, akafukua cha pili akakiita jina lake Sitina. Hivyo vyote kuna vitu ambavyo vilitokea. Na hapa nataka unisikilize vizuri ili uweze kupata ule ufunuo ambao Mungu anataka uweze kupokea. Maana yake kuna baraka hazitakuruhusu kugombania jambo fulani ambalo linaweza kufanya, unaweza kufanya, unaloweza kuwa unalifanya kwa wakati fulani. Naweza nikarudia ili uweze kunielewa. Nasema hivi, maana yake kuna baraka hazitaruhusu kugombania jambo fulani ambalo wewe unalofikiri kuwa nalo wakati fulani. Kuna baraka ambayo itakayokupush, pamoja na kwamba ni wewe ulianzisha, pamoja na kwamba ni wewe uliyetetea hilo jambo, pamoja na kwamba ni wewe uliyetoa hilo wazo, lakini ugomvi unapoweza kuwa unatokea kwa mahali fulani, wakati fulani, wakati ule ambao wewe ukutizamia kwamba ungeweza kutokea, unajua kabisa ya kwamba hili ni la kwangu. Sikiliza, nitaka nikwambie, kunaweza kukainuka ugomvi fulani, lakini ni ishara ya kwamba si kwamba wewe umekataliwa, lakini ni ishara ya kwamba wewe sio wa saizi yao. Kwa hiyo hutaki kukaaga na kushirikianaga na watu au kuendelea kugombana na watu wanaogombana na wewe. Ikiwa kuna baraka ipo juu yako, unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nisikie, ukiona kuna mahali umezuiliwa au kumetokea magombano, pambana kufikia upako wa Rehobothi. Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Watu wengi wanakata tamaa na kazi ya kwanza. Watu wengi wanakata tamaa kwa jaribio la kwanza. Wengine wanajitahidi kutafuta angalau basi, wanapambana. Wakishapambana, wakishasogea ngazi ya kwanza wameimaliza, wakaenda ya pili, wakaenda hatua ya pili. Oh, wanakata tena tamaa kwa sababu wanagundua ile vita wanayokutana nayo pale, wanaona imefikia mwisho. Nisikilize nachotaka kuzungumza na wewe. Nisikilize nachotaka kuzungumza na wewe. Amua kwenda paka kwenye upako wa Rehobothi. Amua kwenda paka kwenye upako wa Rehobothi. Saa nyingine kuna mazingira yanataka kuwalazimisha watu waonekane ni wa kufanana na hali iliyopo au iliyozoeleka. Kuna wakati mwingine unasema ya kwamba basi ngoja tu niendelee kupata hata hicho kidogo nachoendelea kupata. Saa nyingine umekubali kuwa mtumwa kwenye Eseki. Saa nyingine umekubali kuwa mtumwa kwenye Setina, ukafikiri ya kwamba hapo ndipo kwenye viwango vya kwako. Nisikilize mtoto wa Mungu, naye nisikiliza, baraka ya Mungu ni kwa ajili ya kukupigisha hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni nzuri kweli, hatua ya pili ilikuwa ni nzuri kweli, lakini sio kwamba tunatakiwa Tufike mahali ambapo tumefika. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye amefika mahali akakata tamaa, kumwambia ya kwamba ondoka Eseki, kumwambia ya kwamba hata kama umeondoka Eseki, uko Sitna, toka Sitna, kuna upako wa Rehobothi, kuna mahali ambapo Mungu anataka ukafanye tena. Niko hapa kukutia moyo, kukuambia ya kwamba saa nyingine usifikie mahali na kujisahau ya kwamba Mungu amekubariki. Saa nyingine unaweza ukaishia Sitna ukafikiri ya kwamba Mungu anabarikiki kwa viwango fulani. Nisikilize vizuri wewe unayenisikiliza mahali pengine. Ubaraka yoyote ya Mungu inategemea sana na namna wewe unavyoitafsiri kwenye fikra zako. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Baraka za Ibrahim, Mungu alimwambia macho yako yanapoona. Mimi sijui asubuhi ya leo wewe umeanza kuona wapi. Mimi sijui mwenzako kama umeishia Sitna, hapo sio kwako. Kama umeishia Eseki, hapo sio kwako. Kuna Rehobothi, kuna Rehobothi, kuna Rehobothi, kuna Rehobothi. Acha watu wajaribu kulazimisha wanachojaribu kulazimisha, lakini usijaribu kuona ya kwamba unatembea kama mtu aliyelaaniwa. Usijaribu kuzungumza laana kwenye maisha ya kwako. Usijaribu kuzungumza kile watu wanachozungumza. Maandiko yanawezekana yakawa yamenyamaza kimya ya kusema, lakini inawezekana kuna mahali Isaka alikuwa anaambiwa maneno magumu. Kuna mahali inawezekana watu walikuwa wanamcheka. Nisikilize mtoto wa Mungu naye nisikiliza. Ndio maana kuna watu wamekufa na zile baraka hazikuwasaidia kwa sababu walijikatia tamaa. Na ndani yangu nasikia kuongea na mtu mmoja ambaye amefika mahali akajikatia tamaa. Akajikatia tamaa. Akajikatia tamaa. Unajijua mwenyewe. Uko ndani roho ya kukata tamaa. Kama ni mahusiano, inawezekana mahusiano uliyoko sasa hivi ndo kwanza Eseki, ulikuwa unachimba tu, hata bado akijaanza kuonekana yale maji, ndo kwanza unaingia Sitna. Sio kama unanielewa kitu unachotaka kuzungumza. Kuna miradi mikubwa iko ndani ya watu. Watu wengi wamepoteza uthubutu. Watu wengi wamepoteza focus. My God, my Lord. Mungu anazungumza na mtu hapa. Mungu anazungumza na mtu hapa. Saa nyingine kwa sababu Wafilisti wamefukia visima, unajua kabisa vilikuwepo, unasema sasa mimi nitafanyaje kama vimeshafukiwa na Wafilisti? Na uwe na uhakika unaweza kujikuta saa nyingine unakaa upande wa Wafilisti badala ya kukaa upande wa baraka za kwako. Wafilisti wana mpango wa tofauti ya baraka ya Mungu na Wafilisti zinapokaa mbele ya macho yako, zinapokaa kwenye maisha kwako. Wafilisti wanasema, roho ya Wafilisti inasema visima vifukiwe. Baraka ya Mungu inasema visima vifukuliwe. Sasa angalia kwa Isaka. Angalia kwa Isaka. Isaka anakufundisha kujua ya kuwa baraka ya Mungu hutajirisha. Baraka ya Mungu itanipa hatua ya pili. Baraka ya Mungu itanipa hatua ya tatu. Baraka ya Mungu itanipa hatua ya nne. Haijalishi vita ninayoiona kwenye ofisi ninayokaa, haijalishi watu wanavyopambana na mimi kwenye mtaa ninaokaa, haijalishi ndugu walivyonigeuka, haijalishi watu wanavyoniona ya kwamba sifai, lakini ninajua baraka ya Mungu hutajirisha. Leo nilivyo katika hali ya uduni, sitakuwa hivyo baada ya maombi haya, sitakuwa hivyo baada ya majira haya. Kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia mbele yangu ni chema kuliko mahali ninakopita sasa. Kwa hiyo nitazingatia kuendelea na hatua, si kwa sababu ninaenda kwa sababu nina nguvu, si kwa sababu ninaenda kwa sababu nimesoma sana, si kwa sababu ninaenda kwa sababu nina watu wengi sana, nina wafanyakazi, nina namna ambavyo ninaweza kuangalia sababu za kibinadamu zinazonifanya niweze kwenda, Hapana, ni kwa sababu nimebarikiwa na Bwana. Saa nyingine kubarikiwa na Bwana si kwa sababu kuna vitu ambavyo physically vinaonekana. Unaweza ukawa hauna kitu mkononi, wewe unayenisikiliza sahihi, lakini saa yako ipo, kwa sababu baraka ya Mungu inapokaa kwenye maisha kwako inakupush, inakupush. Usikubali kuisaliti baraka ya Mungu, usikubali kuisaliti baraka ya Mungu kubaki Eseki, usikubali kuisaliti baraka ya Mungu kubaki Sitina. Kuna Rehobothi, kuna Rehobothi. Acha nizungumze na mtu mmoja ambaye amejikatia tamaa. Kuna wakati ambapo mambo yanawezekana kuonekana hayawezekani, lakini kwa sababu ya baraka ya Mungu, kwa sababu ya baraka ya Mungu, kwa sababu ya baraka ya Mungu. Rabasando rakata rikondo robosaka rapakoria bashanda rabasaka. Kwa sababu ya baraka ya Mungu inapambatana na upako, inaambatana na upako. Isaka anakutana na Rehobothi. Isaka anakiri anakutana na Rehobothi. Maandiko yanasema hapa anakutana na Rehobothi. Maandiko yanasemaje kwenye ile Mwanzo 26:22? Akaondoka huko akachimba kisima kingine, hichi kilikuwa cha tatu, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Ninaomba kila mmoja anayenisikiliza akiri, kwa kuwa sasa Bwana umenifanyia nafasi. Kama unaandika, andika hapo. Kama kwenye daftari, kwenye dayari ya kwako, andika leo tarehe ngapi, iandike hiyo tarehe. Alafu sema ya kwamba kwa kuwa sasa Bwana umetufanyia nafasi. Unazungumza kama familia, unazungumza kibinafsi, sema nami nitazidi, au nasi tutazidi katika nchi. Nasi tutazidi katika nchi. Nisikilize, inawezekana upako wa Eseki ulikuwa umruhusu Isaka kuongezeka katika nchi, ulikuwa unabanana, ulikuwa uko against ile baraka ambayo alikuwa nayo tokea kule mwanzo. Nisikilize, upako wa Sitina ulikuwa hauwezi kumpa Isaka kuongezeka, lakini alihitaji afanye kingine cha tatu ambacho ndicho kilichobeba upako wa kuongezeka na kuenea katika nchi. Nisikilize mtoto wa Mungu, wewe unayenisikiliza mahali popote pale, nazungumza na mtu hapa. Inawezekana umeanza jambo, inawezekana mambo umeanza yameleta ugomvi, kuna vita vimeinuka, kuna watu wanaona haustahili, kuna watu wanasema wao ni cha kwao, kuna watu wanajibinafsisha kwa namna wanavyoweza kubinafsisha. Saa nyingine umeporwa hata haki ya kwako. Inawezekana sahi kuna kesi ziko mahakamani, inawezekana sahi kuna watu wamekugeuka ni marafiki, potelea potelea mbali, hao ni Eseki na Sitina. Acha nikwambie ya kwamba usikate tamaa. Kilichopo mbele yako ni Rehobothi. Kilichoko kwenye Jumatatu yako, Jumanne yako, Jumatano yako, Alhamisi yako, Ijumaa yako, ya Jumamosi yako, Jumapili yako, mpaka Jumatatu yako, mwezi huu wa tano, mwaka huu 2023 ni Rehobothi, ni Rehobothi, ni Rehobothi, ni Rehobothi. In Jesus name. Sema sitazuilika. Upako wa Rehobothi ni upako ambao hauzuiliwaki, ambao ukifanya kazi na baraka ambayo Mungu ameachilia juu yako, nasema hauzuilikagi, hauzuilikagi. Upako wa Rehobothi hauzuilikagi. Kwa hiyo hebu kiri pamoja na mimi, sema sitazuilika tena. Baraka za Mungu, baraka za Mungu na upako wa Rehobothi ziko na mimi, ziko na mimi. No one can stop you. Nazungumza na mtu aliyejikatia tamaa. Unasema, mwalimu, mbona kila kitu kimesimama? Hapo ni Eseki. Unasema ya kwamba kila kitu mbona nimefanya, nilisogea sogea, nimejikuta tena, mbona hali inataka kufanana vile. Hapo ni Sitina. Nasema sogea mbele, nasema endelea mbele kwa nguvu, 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 endelea mbele kwa nguvu.
I want someone to declare, no one can stop me because I am blessed and I have Rehoboth anointing. My God, my Lord, hauzuiliki pale kazini tena. Upako wa Rehobothi, sizuiliki, sizuiliki. Umebeba kitu cha Mungu. Mungu amekupa baraka. Oh, umewahi kufikiri ya kwamba Mungu alimbariki Ibrahimu akamwambia ya kwamba katika uzao wako Isaka taifa litaitwa, alafu Mungu amwache Isaka kienyeji? Huyo Mungu mwa namna gani? Hayupo. Na ndio nazungumza na uzao wa Ibrahim ni wewe. Uzao wa Ibrahim ni wewe, kwa njia ya ahadi imeandikwa hivyo, ni wewe. Mungu kama alimkumbuka kaka yetu Isaka. Sasa Isaka ni kaka yetu au babu yetu, whatever. Kama alimkumbuka, na kama sisi tunapitaga mahali ambapo inawezekana Isaka na yeye alipita, nataka nikwambia kwamba kama Isaka alichimba Eseki wakagombania akawaachia, na mimi nasema waachie. Kama Isaka alichimba Sitina wakagombania, na mimi nasema waachie. Lakini Isaka kama alichimba cha tatu na upako wa Rehobothi ukawa juu yake, hakuna aliyeweza kugombania. Nisikilize ninachotaka kukwambia wewe, hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekuzuia. Isaka anasema ya kwamba kwa kuwa sasa Bwana amekufanyia nafasi, ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nisikilize vizuri. Unaelewa ya kwamba baraka, unaelewa ya kwamba kama laana na baraka zinaweza kupita kwenye viuno, maana yake ya kwamba sisi kama tunaamini katika Ibrahim, Ibrahim alipokuwa anapokea baraka na Isaka alipokuwa anapokea baraka, na sisi tunaamini ya kwamba sisi ni generation ya Ibrahim. Uwe na uhakika ya kwamba upako wa Rehobothi uko juu yako. Upako wa Rehobothi uko juu yako. Ni upako wa kutokuzuilika. Sema sizuiliki. Sema sizuiliki. Kama kuna kikao cha wanafiki, kikao cha watu wabaya, watu wenye cheo, kikao cha wachawi, watu ambao wameenda kuloga somewhere, wakisema ya kwamba watakuzuia. My God, my Lord, anayeweza kumzuia Mungu ndiye atakayekuzuia wewe. Kama hayupo mwanadamu anayeweza kumzuia Mungu, hakuna mwanadamu atakayekuzuia wewe. Mungu aliyeweka upako wa Rehobothi juu yako. Upako wa Rehobothi na baraka zake zipo juu yako, ndizo zitakazo kufanya uenee katika nchi. Ipo neema ya maongezeko asubuhi ya leo, utaenea katika nchi. Sema, Bwana umenifanyia nafasi. Sema tena, Bwana umenifanyia nafasi, nami nitazidi na kuzidi katika nchi. Sema sitazuiliwa. Kama kuna watu walikuwa na mpango wa kuzuia wewe usiolewe, sema Rehobothi. Kama kuna watu walikuwa na mpango wa kuzuia wewe watu wasikurecommend ili upate hiyo kazi, sema Rehobothi. Umesikia hizo taarifa, wewe sema Rehobothi. Na saa nyingine kama unasikiaga mambo mabaya kuhusu wewe, ujue ya kuwa kuna hatua unayopanda, unaenda. Saa nyingine kama unaendaga kimya kimya tu, vinatokea tu kama ajali. Hilo ni jambo jingine. Nataka nitoe taarifa. Kama kuna mambo mabaya huwa unasikia yanayokuhusu wewe, ujue ya kuwa unapiga hatua. Unapiga hatua. Wewe nikwambie kwamba inawezekana uko Eseki, inawezekana uko Sitina, pambana ufikie Rehobothi. Na siku ya leo upako wa Rehobothi uko juu yako. Unaweza ukapiga magoti. Kama uko na mume wako, uko na mke wako, shikaneni mikono. Kama uko na ndugu yako, shikaneni mikono. Huu ni upako utakaotembea kwenye familia kwa familia. Kuna watu mmepigwa vita, familia ndani ya familia, familia ndani ya ukoo, familia mahali na mahali, na mkajiona katika hali mliokuwa nayo, mkaona ya kwamba sisi sio watu wa kuweza kuwa vile ambavyo tulivyotakiwa kuwa, mkaishia Eseki, mkaishia Eseki. Kanda raba sandorobosaka. Kuna mtu mmoja analia sasa hivi, unasikia machozi ndani yako.
Kila ukiangalia safari ya maisha ya kwako imekumbwa na vita. Watu wamegombania. Kila unachokianzisha watu wanakigombania. Haujawahi kuona faida yake. Kuna vitu vingi umedhulumiwa. Kuna vitu vingi umevianzisha hausogei. Kumbuka neno la mwezi tulilo nalo. Hatua zangu zimeshikamana. Zimeshikamana. Nyayo zangu zimeshikamana na hatua zako na njia zako, wala hatua zangu hazikuendeshwa. Ninaomba umwamini tu Mungu ya kwamba asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, kuna baraka ya Rehobothi, kuna baraka iliyoambatana na upako wa Rehobothi juu yako. Ni kweli unaambiwaga umebarikiwa kila siku, unaona kama ni maneno, lakini umechimba kila kisima kinagombaniwa. My God, my Lord. Raboko shanda rabasaka. Saa nyingine kuna maneno mabaya. Saa nyingine kuna watu wanakuja kwa ujasiri kukukatisha tamaa. Upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi na baraka ya Mungu, na baraka ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa kunipa zawadi ya uhai. Asante kwa Jumatatu hii. Asante kwa ajili ya lango hili la wiki. Asante kwa ajili ya baraka zake. Asante kwa sababu Bwana, ninajua umenibariki kama Isaka. Nimefanya mambo mengi niliyofanya, lakini mengine niliishia kwenye Eseki, lakini jingine nikaishia kwenye Sitina. Sikuwa na uthubutu tena wa kuendelea mbele. Ndani yangu matumaini yaliondoka. Ndani yangu niliona kukata tamaa. Lakini Yesu umesema nami siku ya leo kupitia Roho wako Mtakatifu, nami nimeelewa. Ninaomba Yesu wangu nisaidie. Ninaomba Yesu wangu nisaidie. Inua tena rehema zako, nihurumie tena kwa upya Bwana. Ule upako ninaoufuatia, ule upako ninaoufuatia ndio huu, e Bwana. Nipe kuanza tena, nipe kuanza tena. Ni rehemu mahali ambapo nilijishtaki mwenyewe. Ni rehemu mahali ambapo nilibeba hukumu ndani yangu mwenyewe. Ni rehemu, e Yesu, ni rehemu. Ni rehemu mwana wa Daudi, ni rehemu. Ni rehemu, e Yesu, ni rehemu. Rimando robo kuria basanda rabakora. Rapakuria mandoroko sandarabakuria. Rikindiri kokokorobo sandarabakora. Rapakoria mandoroko sikiriandarabakuria. Rikandorobo shandarabakuria basandarabakorobo saka. Mambie Yesu, mambie Yesu, mambie Yesu. Mambie Yesu ninahitaji upako wa Rehobothi. Mambie Yesu ninahitaji upako wa Rehobothi. Achilia ule upako wa Rehobothi. Nifanye kingine tena, nifanye kingine tena. Nifanyie nafasi e Bwana. Nifanyie nafasi e Bwana. Nifanyie nafasi e Bwana. Nifanyie nafasi e Bwana, ili nizidi katika nchi, ili nizidi katika nchi. Rehobothi e Bwana kwa watoto wangu, Rehobothi e Bwana kwenye nyumba yangu, Rehobothi e Bwana kwenye kilimo changu, kazi ya mikono yangu, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi kule shambani, upako wa Rehobothi kule kazini kwa kuajiriwa, upako wa Rehobothi kule kazini kwa kujiajiri, upako wa Rehobothi kwenye kampuni yangu, upako wa Rehobothi, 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 upako wa Rehobothi. Baba nisaidie ili nisiweze kuzuilika tena, ili nisiweze kuzuilika tena, ili nisiishi viwango vya Eseki, ili nisiishi viwango vya Sitina. Baba nisaidie, upako wa Rehobothi usioweza kugombaniwa, usioweza kufanyiwa fitina, usioweza kudhulumiwa, usioweza kufanyiwa uchawi ukafaulu. Mungu mtakatifu mfalme, nisaidie e Bwana. Mungu uliyemkumbuka Isaka, Mungu uliyembariki Isaka, ukatembea pamoja naye kwenye kisima cha kwanza, ukatembea pamoja naye kwenye kisima cha pili, Ukatembea pamoja naye mpaka kisima cha tatu. Baba nifanyie nafasi, Baba nifanyie nafasi, Baba nifanyie nafasi, nizidi katika nchi, nizidi katika nchi, nizidi katika nchi, niendelee kuzidi katika nchi. Kwenye mahusiano nizidi, kwenye mahusiano nizidi, kwenye biashara nizidi, kwenye afya nizidi, kwenye nyumba yangu nizidi, kwenye elimu yangu nizidi, kwenye huduma nizidi, kila mahali nizidi, kwenye tumbo langu la uzazi nizidi. Rapa korobosaka rikanda rabakuria basaka. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Unaweza kuomba kawaida, omba kawaida. Ndani yako ulijikatia tamaa. Mwambie Yesu, nitie nguvu tena. Mwambie Yesu, upako wako na uhitaji tena. Upako, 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 upako wa Rehobothi, upako. Saa nyingine nilirizika na maisha ya upako wa Eseki. Saa nyingine nilirizika na upako wa maisha ya Sitina. Mwambie Yesu Rehobothi. Mwambie Yesu Rehobothi Jumatatu yangu ya leo. Mwambie Yesu Rehobothi kwa kile ninachoamua kukifanya. Kile kidogo unachokifanya kinaweza kuwa zaidi. Rehobothi, upako ukikaa juu yako. Rikandarabakuria basanda ropokoria bakorobosaka rikandarabakuria mandorobosaka rapakoria basaka ramandorobosaka rapakoria mandorobosaka rabayanda. Ninaona upako unaotembea. Kuna mikono ya watu itawaka moto. Ina maana ya kwamba kuna vitu vinafunguliwa ndani yako. Kuna upako unatembea ndani yako. Kuna upako unaotembea. Kuna upako unaotembea wa kukupeleka eneo jingine, wa kukuvusha ng'ambo jingine, wa kukupeleka hatua nyingine. Rapa korobosaka rikanda rabakuria basaya rapa korobosanda rabakuria rikanda rabakorobosaka rapa korobosaka ndarabasaka. Oh, upako, upako Bwana, tuondoe Eseki na Sitina Bwana, tuondoe Eseki na Sitina Bwana. Biashara ya huyu mama ni Eseki, biashara ya huyu kaka ni Eseki, biashara ya huyu familia ni Eseki. Kuna mahali wamerizika, kuna mahali wameona wamefika, lakini kuna Rehobothi, lakini kuna Rehobothi isiyozirika. Kila wakati wameona kupanda kushuka, kila wakati wameona nafuu, na saa nyingine hali kuwa mbaya. Hakueleweki e Bwana, hakueleweki e Bwana. Saa nyingine wamedhamiria kukata tamaa, saa nyingine wamedhamiria kukata tamaa. Hata katikati ya mahusiano wanakata tamaa, hata katikati ya hiyo ndoa wanataka kukata tamaa. Mungu, ninaomba upako wako wa kuwatoa Eseki, upako wako wa kuwatoa Sitina, wapeleke katika Rehobothi, wapeleke katika Rehobothi. Mfanyie nafasi huyu asiye na kazi, mfanyie nafasi huyu asiyekuwa na watoto, mfanyie nafasi huyu asiyekuwa na amani, mfanyie nafasi, mfanyie nafasi, mfanyie nafasi, mfanyie nafasi Bwana, fanyie nafasi Bwana, fanyie nafasi Yesu huyu ambaye Baba haoni lililo jema mbele yake. Kuna mwingine amekukosea Bwana, akasema afadhali kufa, afadhali unichukue. Hakuthamini hata wewe kumchagua e Bwana, kuwepo katika siku hii, kuwepo katika maisha haya. Hakujua ya kuwa wewe una mpango naye Bwana. Mungu mrehemu e Bwana, mpe ule upako wa kutoka Eseki, mpe ule upako wa kutoka Sitina. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikinderia mandoroboko sakarabayanda rapakorobo sikirianda rabakuria rikekikindirikanda rabakoro rabandoria masanda rabakuria ribandoria shiki reketende rikanda rabakoro boshata. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Ule upako, ule upako, ule upako wa kutoka Eseki. Sema ninatoka Eseki, sema ninatoka na Sitina, sema ninakwenda kwenye Rehobothi yangu, sema ninakwenda kwenye Rehobothi yangu.
Kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako. No one can stop me, no one can stop me. Kiri kwa kinywa chako, hakuna anayeweza kunizuia, kwa sababu upako wa Rehobothi uko juu yangu. Sema ya kwamba nimebarikiwa na upako wa Rehobothi uko juu yangu, na upako wa Rehobothi uko juu yangu. Rehobothi anointing iko juu yako, iko juu yako, uko juu yako. Sema Rehobothi, sema Rehobothi. Kuna lugha mpya itatokea ndani yako, kuna nguvu mpya zitatokea ndani yako, kuna nguvu mpya zitatokea ndani yako katikati ya ndoa yenu. Rehobothi, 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 katikati ya uchumba wenu Rehobothi, katikati ya afya yako Rehobothi, Rehobothi, Rehobothi. Walikuzuia kwa magonjwa, walikuzuia kwa udhaifu, walikuzuia kwa namna wanavyokuzuia. Upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi. Rikanda rabakuria basanda, rapakanda rabakuria bayanda, rapakorobosaka rabakora, rikanda rabakorobosaka. Upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi. Pokea sahihi, pokea sahihi, pokea sahihi, pokea sahihi. Upako wa Rehobothi unasambaratisha uchawi, upako wa Rehobothi unasambaratisha uganga, upako wa Rehobothi unasambaratisha fitina, upako wa Rehobothi unasambaratisha magonjwa, upako wa Rehobothi unasambaratisha udhaifu, unasambaratisha hasara. Upako wa Rehobothi unasambaratisha aibu, unasambaratisha fedhea, unasambaratisha yale mambo mabaya, unasambaratisha huzuni. Upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, pokea, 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 pokea in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea hapo nyumbani, pokea kwenye mikono yako, pokea kwenye miguu yako, pokea kifuani mwako, pokea kwenye uzao wako, pokea kwenye uzao wako. Wamepambana na watoto wako, wanaonekana wameharibikiwa, wanaonekana hawafai, wanaonekana hakuna tumaini tena. Hapo ni Eseki, hapo ni Sitina. Pokea upako wa Rehobothi, pokea upako wa Rehobothi, pokea upako wa Rehobothi, pokea upako wa Rehobothi. Usizuilike tena, usizuilike tena. Umezuiliwa kwa miaka mingi, umeteseka kwa miaka mingi. Enough is enough, enough is enough, enough is enough. Rehobothi, Rehobothi, karabosaka rabayando robosaka rikonda ramandoria basaka ropokosaka riki kikindi rikandarabasaka ripokosaka ndarabasaka rikandorobosaka. Endelea kuomba, usikatishe hayo maombi. Hata mimi natamani Mungu anipe upako wa Rehobothi. Sijafika, inawezekana hapa nilipokuwa ni Eseki, nataka niende kwenye Rehobothi. Baba, nipe upako wa Rehobothi. Baba, mpe hawa upako wa Rehobothi. Kila mmoja anayesikia sahihi, Baba, awe ni mwanamke au mwanaume, awe ni mtoto au ni kijana, Baba mpe upako wa Rehobothi. Baba mpe upako wa Rehobothi. Tarehe ya leo ikawe tarehe ya historia kwake, ikawe tarehe ya kukumbukwa kwake, ikawe ni tarehe isiyosahaulika kwake, ikawe ni tarehe ambayo haitakaa isahaulike. Rindo rama rakakaka roseke mandika ya ndoro bosaka. Namwona Bwana, namwona Bwana, namwona Bwana. Mungu ameketi anacheka. Rikandorobosaka rabayanda. Hawakuzuii tena pale kazini, hawakuzuii tena, hawakuzuii tena usiongezewe mshahara, hawakuzuii tena usipande cheo, hawakuzuii tena usipate safari, hawakuzuii tena, hawakuzuii tena, hawakuzuii tena usipate hiyo kazi, hawakuzuii tena usiolewe, hawakuzuii tena usioe, hawakuzuii tena usiongezeke. Rehobothi, Rehobothi, rikanda rabakora basanda katayanda roko saka rabasaka Kosakarabakatayandarabasaka. Sijui kama unaona mwenzako, nimesikia upako wa Rehobothi hapa nilipo studio. Mimi sijui kama wewe umepokea upako wa Rehobothi. Umeshuka, upako wa Rehobothi umeshuka. Wapo watu wanasikia hali isiyokuwa ya kawaida. Endelea kukiri ya kwamba, endelea kukiri ya kwamba hakuna anayeweza kunizuia tena, hakuna anayeweza kunizuia tena, kwa sababu mimi ni mbarikiwa, kwa sababu mimi ni mbarikiwa. Ninao upako wa Rehobothi, ninao upako wa Rehobothi. Rikando robosaya ndarabosaka. No one can stop you. Rikoroboshanda rabakorobosaka ndarabasiki. Kanda rabakoroboshanda rabasiki. Riende rimo ndarabasaka rabakorobosaka. Mungu wa mbinguni, naomba usikie haya maombi. Hebu mshukuru tu Mungu. Mwenye imani anamshukuru Mungu. Anamshukuru Mungu hata kwa kupiga makofi, hata kwa kushangilia ndani yako. Unachosikia kufanya, fanya, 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 fanya. Mwambie Mungu asante kwa kunikumbuka. Nimepita, huu ni mwezi wa 6 tunaelekea. Nilikuwa sijui mambo yatakwendaje. Mwambie Mungu asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kunikumbuka Baba, asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kunikumbuka. Unanipa tumaini jipya hata vita vijapotokea. Rikamando robo shakarabasaka rapokoria mando robo kuria basiki rekete rikatarabo sayandarabasaka rikokokokorobo saka ndarabasaka ndarabasaka rekenderi kandarabasiki riandarabasaka ropo koria basaka ndorobosaka rikandorobosaka. Daudi, inawezekana mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa na upako wa Rehobothi, na maana anaimba Zaburi ya 27, anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni mhofu nani? Hofu inaondoka ndani yako, hofu inaondoka ndani yako, sababu upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi, upako wa Rehobothi uko juu yako. Hata vita vijapotokea. Mstari wa 3 Zaburi ya 27 anasema pale, anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Kwa nini? Upako wa Rehobothi hauzuiliki, hauzuiliki. Anayeweza kumzuia Mungu wangu na anizuie na mimi, lakini hakuna mwanadamu aliye nyama, aliye udongo anayeweza kumzuia Mungu. No one, no one, hayupo, hayupo, hayupo. Kuna shuhuda zitatokea, kuna watu watakiri, huyu jamaa hazuilikaki, huyu jamaa hazuilikaki, na utakwenda spidi isiyokuwa kawaida. Mimi mwenyewe natengeneza ushuhuda wangu hapa, na wewe pokea ushuhuda wako. Riko ndarabashandarabasiki. Mungu akukumbuke, Mungu akutendee yaliyo mema, asikuache Bwana, akutendee yale yampendezayo, yale yapendezayo, yale ya furaha, yale yanayoendana na upako wa Rehobothi. Wewe sio hadhi tena ya Eseki, wewe sio hadhi tena ya Sitina, katika jina la Yesu, amen. Unasikia ndani yako msukumo mkubwa wa kuambatanisha maombi haya na sadaka. Nataka kujiunganisha na neno hili la Mungu aliloliachilia mwenyewe. Ufunuo huu, ufunuo huu, ufunuo huu na sadaka yako, na sadaka yako. Isemeshe. Unaweza ukashika simu yako, usiangalie ni mara ngapi umetoa. Hata kama jana ulikuwa kanisani, Jumapili umetoa, sawa. Kila kitu kinakuja na ufunuo wake. Mungu akitujalia huko mbele, ni mambo ambayo unatakiwa kujua ya maarifa. Na ndio maana sio ufunuo ni kwa ajili ya kila mtu. Kuna mtu ameusikia huko ndani, unatokota. Anasema Mungu, nataka kutembea na ufunuo. Nataka niweke kumbukumbu kwenye madhabahu yako mbinguni, madhabahu isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu. Nataka niweke hazina yangu huko. Unaponiangalia ukumbuke haya maombi.
Unaweza ukashika simu yako au kama unayo cash shike, ambayo unaweza simu utakayotumia kutuma. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ufunuo huu, nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru e Bwana. Sante Mungu kwa siku ya leo. Ninajua sitazuilika tena. Sadaka yangu hii ni ya kujikabidhi kwenye madhabahu yako mbinguni, ni ya kuomba msaada wako na neema yako na baraka zako na upako wako wa Rehobothi ukae juu yangu, ukae juu yangu wiki hii yote, mwezi huu wote, mwaka huu wote. Uwe ni mwaka wa ushuhuda, mwaka unaokuja na mimi e Bwana nikumbuke hii siku ulifanya nafasi na nikazidi katika nchi. Mungu nisaidie, upokee hii zawadi Bwana nikupayo, uipokee mbinguni Bwana, unikumbuke na mimi nisizuilike tena, nisizuilike tena, nisizuilike tena hata na miungu, nisizuilike tena na chochote kile chenye uhai na kilichokuwa kifu, nisizuilike tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu nimeomba, amen. Damu ya Yesu ikufunike, ikutendee yaliyo mema. Mungu akakuepushe na mauti, balaa na mikosi wiki hii. Usizuilike na chochote, kwa kuwa baraka za Rehobothi ziko juu yako. Nikutakia wakati mwema. Nisisahau kukwambia kwamba leo tutakuwa na ibada kwa njia ya audio. Nikuombe kesho tutaendelea, lakini hauko ndani ya magroups yetu ya WhatsApp, unatamani kujoin kukua kila siku kiroho, namba zilizoko hapo una kwenye mtandao zinazoandikwa hapo, unaweza ukatuma tu ujumbe wako mfupi kwa WhatsApp, hiyo nambari ya Voda, na kuniambia mwalimu, natamani kujoin kwenye group la maombi. Andika tu jina lako, nguvu ya maombi, taka kujoin, utajoinishwa na kuendelea kupata hizo baraka. Lakini pia nitangaze tena ya kwamba unajisikia ndani yako na mzigo wa kuwa mwana wa maombi pamoja nasi, nikukaribishe tafadhali unitumie tu ujumbe wako WhatsApp na kuniambia mwalimu, nataka kuingia kuwa ni sehemu ya maombi. Sasa walioko mkoa wa Dar es Salaam, hata kwa mkoani tutakuwa tunashare nasi kwenye group. Wale wa Dar es Salaam tutakuwa tunaunganika, na baadaye hata mikoani tutakuwa tunafika huko na kukutana na kuomba kwa ajili ya huduma hii. Nia yetu ni ufalme wa Mungu ufike popote pale ulimwenguni. Niwatakie siku njema na baraka za Mungu ziendelee kuwa nawe Jumatatu mpaka Jumatatu. Mwalimu Renald Mlawi, shalom shalom.